Asante. Kwa majina naitwa Rafael Japhet Ngonde, ni mwanasheria na mwanaharakati wa haki za binadamu, na vile vile ni mtaalamu mwelekezi au consultant wa masuala mbalimbali ya kisheria, tafiti na kadhalika. Nizungumzie tu swala la katiba mpya. Kwa kweli niseme mpaka sasa hivi nchi yetu imepata uhuru ni miaka 63. Ni muda mrefu sana tumekaa kwa katiba ile ambayo imerisi mengi ya kikoloni. Kwa namna moja au nyingine tunahitaji katiba mpya. Na hii haijaanza leo. Marais waliopita waliweza kuunda tume mbalimbali za uchunguzi ambazo zilipita kwa wananchi kwa lengo la kuona kwamba je, kuna uhitaji wa kurekebisha sheria zetu. Tutakumbuka tume ya Nyalali, tutakumbuka tume ya Jaji Kisanga, lakini vile vile ikaja tume ya mwishoni ambayo tumeishuhudia kwa umri wetu vizuri kwa ufanisi ya Jaji Warioba. Tume ya Jaji Warioba kupitia sheria ya marekebisho ya katiba ya mwaka 2014 iliweza kupita katika mikoa yote na kukusanya maoni ya wananchi na kuona kwamba watu wanahitaji katiba mpya. Kwa hiyo ni takwa la wananchi, na juzi nimeweza kumfuatilia Mheshimiwa Rais akizungumzia kwamba katiba ni mali ya wananchi. Nakubaliana naye katika kigezo hicho, ni mali ya wananchi, kwa sababu katiba yetu ibara ya 8 inasema serikali pamoja na mamlaka nyingine zote zitapata nguvu kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo yupo sahihi, lakini wanaohitaji katiba mpya ni wananchi au watawala? Hichi ndio kitu kinachotuchanganya. Leo hii joto linalotupelekea ni kama watawala ndio wanataka katiba mpya, lakini sio kweli. Wananchi wanahitaji katiba mpya. 2014, bahati nzuri mimi nilibahatika kuwa katika timu ya watu wanaotoa elimu ya katiba kipindi kile kupitia NGO component, yani mrengo wa mashirika. Nilibahatika kupata ile fursa ya kuzunguka na kwenda kutoa elimu kwa watu, elimu ya katiba. Na watu wengi walikuwa wanaona kabisa kwa katiba yetu jinsi ilivyo ni nzuri, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuvifanyie marekebisho, tupate vitu vingine. Kwa mfano tuzungumzie swala zima la mgombea huru. Hichi ni kitu ambacho kwa wenzetu wameweza kufanya hivyo. Hata sisi mahakama ilishatoa mwongozo, Mahakama ya Afrika haki za watu na haki za binadamu, baada ya ile kesi ya Mtikila hapa nchini, mahakama ile ya Afrika ikasema kuna haja ya kuwepo mgombea binafsi, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kugombea kwa chama anachokitaka, lakini katiba yetu inasema lazima awe mwanachama wa chama cha siasa. Sasa kwa nini tumlazimishe mtu kwa mwanachama wa chama cha siasa? Kwa kuna sababu nyingi zilizopelekea hivyo, ikiwemo pia mfumo wa vyama vingi una reflect vipi kwenye katiba tulionayo. Kwa katiba tulionayo sisi wanaharakati, wanasheria, sio kwamba tunaipuuza, ni katiba nzuri, lakini kuna vitu ambavyo kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, maendeleo ya kisiasa, ya kiuchumi na kadhalika, lazima tufanye marekebisho, ikiwezekana kupata katiba mpya kama Kenya. Mimi ninachoweza kusema kwa Watanzania, kupata katiba mpya sio legelege kama tunavyodhani, na tukikaa kimya hivi hatutaipata katiba mpya. Mheshimiwa Kikwete, Rais Kikwete aliyestaafu, aliruhusu na akaunda ile tume ya Jaji Warioba kukusanya maoni nchi nzima. Ikaja na katiba ile rasimu nzuri sana. Mimi ninayo na huwa napitia kuisoma. Naamini watu wengi pia waliweza kupatiwa zile nakala. Tunazo. Ukiisoma ile katiba rasimu pendekezo, tunaona kabisa ilivyoenda katika bunge la katiba nini kilitokea. Watawala hawakutaka yale matakwa yaliyokuwa yanawagusa wao. Kwa hiyo vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana vinawabana wale watawala, wakafanya ile katiba ikapata mkwamo. Lakini Ukawa walikuwa wana wazo zuri sana. Lengo la Ukawa, ule muunganiko wa vyama vya upinzani vyote katika swala zima la katiba, wakawa na ajenda moja. Ilikuwa ni kitu kimoja kizuri sana ambao sisi pia kama wanaazaki, watu kutoka asasi za kiraia, tuliliunga mkono. Sasa tukikaa kimya tukasema kwamba katiba mpya, katiba mpya. Tumemsikia maneno ya Mheshimiwa Rais na waziri aliyeondolewa kwenye hii wizara Dr. Ndumbaro kwamba tuna muda wa kutoa elimu kwa miaka 3. Hapana, mimi nasema hapana, big no kwa herufi kubwa. Hatuwezi kwenda hivyo. Mimi nachoweza kusema Watanzania, tuchukue hatua. Sisi wenyewe tunataka katiba mpya. Hii mikutano ya kisiasa inayofanyika tumeshaeleweshwa kwa namna nyingi sana. Tunajua mamlaka na nguvu alizonazo rais. Tunajua namna gani watu wanaoteuliwa na rais leo hii wamekuwa wagumu katika maamuzi. Watu hawafanyi maamuzi wao kama wao, wanategemea kwamba nikifanya hivi Mheshimiwa Rais ataniondoa, nikifanya hivi. Kwa hiyo wana hofu na hicho kitu. Kwa nini tusiige kwa wenzetu Kenya? Mimi nakumbuka kipindi tunafundishwa kozi ya katiba, constitutional law.
Alikuwepo profesa mmoja anaitwa Yash Ghai aliyefundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye yule ndo alienda Kenya akawatengenezea mfumo wakapata katiba mpya, lakini haikupatikana kiwepesi. Kwa hata mimi leo hii niseme wa Tanzania, katiba mpya haipatikani kiwepesi. Kenya tunakumbuka aliyotokea mwaka 2008. Nini kilitokea? Watu walipambana, waliingia barabarani, lengo ni kushinikiza watawala kwamba sasa tulikofikia tunahitaji katiba mpya, tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Juzi nimemsikiliza mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Profesa Ibrahim Haruna Lipumba anasema pamoja na hivyo, hebu turuhusu basi yale mambo ya muhimu, tupate tume huru ya uchaguzi, mgombea binafsi, lakini pia matokeo ya rais yakahojiwe mahakamani. Vile vile vichache tu. Ni kama rais angekuwa na nia njema, angekubaliana na vile kupitia kile kikosi kazi ikapelekwe katika bunge na baadaye tukapata kwamba bunge likaenda kufanya marekebisho katika hizo ibara husika. Lakini tunaona kabisa hakuna nia ya dhati. Niseme Mheshimiwa Rais anachokifanya ni kuchota mawazo ya vyama vyote, anakaa nao na kuwafubaza kwamba mchakato huu utakuja hivi. Pale ni kufuja na kutumia hela za serikali bure. Kipindi cha tume ya Jaji Warioba ilitumia muda mfupi tu kuzunguka nchi nzima, na kazi ilikuwa nyepesi kwa sababu tayari kuna tume zilishapita nyuma zikijadili swala lile lile. Leo hii rais anakaa anadiriki, anasema kikatiba si kijitabu tu. Kwa kweli kuna kauli zingine ambazo hazipaswi kutolewa na kiongozi mkuu wa nchi. Tunakumbuka maneno ya Mwalimu Nyerere, anasema Ikulu ni mahali patakatifu. Kwa mtu anayekuja Ikulu kupitia katiba tutamwajibisha na inatakiwa ailinde na kuitetea. Ndio maana hata yeye mwenyewe rais akiapishwa ataishika katiba. Leo hii anasema asika kijitabu tu tunaweza kuandika. Sasa kama mtu haiheshimu katiba hii, tunategemea atatupa katiba mpya? Hapana, haiwezekani. Kwa sisi kama wananchi tuna jukumu, tuna wajibu. Katiba mpya ni sasa. Mimi ningesema nitoe rai vyama vya siasa, asasi za kiraia, tuchukue tu hilo jukumu. Ajenda yetu kubwa iwe katiba mpya ni sasa. Tusiende kwenye uchaguzi wa 2019 wa serikali za mitaa, tusiende kwenye uchaguzi wa 2025 wa serikali kuu, hatuna katiba mpya. Na mama anachokifanya ni kutufanya, yani anaita vyama vyote na yani sijui nisemeje, ndio ile wanatumia msemo wa kusema kuwalambisha asali. Watu wanalamba asali, wanatulia, wanatoatoa macho. 19 imeshafika. Kwa hiyo tunaweza kwenda, na mimi naona dalili zote, tunaenda kwenye chaguzi hizo hatuna katiba mpya. Na tunajua mfumo wa nchi yetu. Tatizo la nchi yetu ni mifumo. Leo hii uchaguzi wa rais hauhojiwi mahakamani. Okay, tungepitisha kwamba ukahojiwe mahakamani, bado kuna shida, majaji wanateuliwa na rais. Wenzetu Kenya wanateuliwa lakini wanaenda kuwa approved, kuthibitishwa na bunge. Leo hii wa kwetu hawa tuna mifano mingi tu kwenye kesi nyingi za kimkakati zenye maslahi ya umma. Majaji wanatoa maamuzi ya kutokana na kwamba wako chini ya nani, wanateuliwa kwa mifumo. Kwa hiyo shida yetu ni mfumo, na kuua mfumo lazima tuwe na katiba mpya. Mimi kauli mbiu yangu, katiba mpya ni sasa. Na sisi kama vijana, mimi nazungumza nikiwa kwenye kundi la vijana, hatuna haja ya kurudi nyuma. Tumeshapata elimu, tumeelimishwa. Kuna watu wengi hatujasoma kozi, wengine hawajasoma sheria, lakini wanaelewa umuhimu wa katiba. Sasa mama anachukulia kwamba watu wote, kwamba hata wasomi eti hawaijui katiba. Sio kweli. Watanzania wanauelewa mkubwa sana juu ya katiba, wanauelewa, wameshapewa hizo elimu. Vipeperushi vilivyogawiwa kipindi cha Jaji Warioba, madarasa tuliyoyapata leo hii turudi darasani miaka mitatu. Mimi ninachokiona inatengenezwa syndicate ya watu kujitengenezea fedha. Tutakuja kusikia kwamba zimetumika bilioni mia ngapi na mia ngapi. Kwa nini? Ni watu wanatengeneza namna upigaji wa pesa za umma. Kwa hatuna haja ya kutumia hizo pesa vibaya.
Sawa, kama mdau na kijana unatamani mabadiliko ya katiba mpya, unatamani kitu gani hasa kifanyiwe marekebisho kwenye hii katiba mpya ambayo mnaipigania sasa?
Ya, mimi ambacho naweza nikakisema kwa katiba mpya ambayo tunategemea kuipata, japokuwa sioni kama tutatumia nguvu ya ziada. Kenya walitumia nguvu ya ziada. Mimi napenda kutolea mfano Kenya kwa sababu ni majirani zetu, lakini pia tunaendana katika utamaduni na kadhalika, na waliipata kupitia njia hizi hizi ambazo tunazipitia sisi, lakini sisi tusiwe weak sana. Alisema siku moja Tundu Lissu kwamba Watanzania wamekuwa ni waelewa sana, ila wamekaa tu kimya. Siku watanyenyuka kudai hiyo haki ya katiba mpya itakuwa shida. Mimi nadhani mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Profesa Lipumba wakati anazungumza mbele ya Mheshimiwa Rais Kama rais wetu ana nia ya dhati na anasikiliza wananchi, alikuwa na wajibu wa kupokea yale mapendekezo hayo hata manne tu, kwamba hebu tufanye marekebisho hapa. Uchaguzi wa rais uhojiwe mahakamani, tume huru ya uchaguzi iwepo, lakini vile vile pawepo na mgombea binafsi. Kwa vile vitu vichache hata kwa wakati huu vingeweza kufanyiwa kazi, bado wananchi wangeridhika. Tuna experience ya kutosha. Mimi nimekuwa mwangalizi wa uchaguzi na msimamizi katika baadhi ya majimbo mwaka 2020, 2015 na kadhalika. Nimeona nini kinachofanyika kwenye vituo. 2020 nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Mbeya. Nimeona nini kilikuwa kinafanyika. Kwa namna moja au nyingine, hata kama tutakuwa tunapambania kupata katiba mpya, basi yale yanawezekana kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu tuyafanyie kazi. Kwa Mheshimiwa Rais angeabeba yale, kweli angekuwa amesikiza kiu ya Watanzania. Hata kina Mzee Cheo wamezeeka, lakini wanasema hapana, tuwapunguzie Watanzania muda, wameshapata elimu. Wale wazee wamezunguka kwenye tume ya Jaji Warioba, wameona nini kilichomo ndani. Kwa hiyo huwezi ukasema leo hii tuchukue miaka mitatu ya elimu. Tayari wanajua miaka mitatu hiyo tutakuwa tumefika 2027. Na 27 tena kule kutakuwa na maneno mengine. Sasa mimi ningemuomba Mheshimiwa Rais, nitoe rai, ningemuomba huo muda anaosema wa elimu ufupishwe, na hivyo vikosi kazi alivyoviunda virudi vikamshauri Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais, sisi tulikuwa tunapendekeza 1 2 3, muda upunguzwe na tusikae tukaamini eti kwenye miaka. Hapana, hata tuseme tu bwana, kwa muda huu uliopo hata miezi 6 miezi 8 watu wapewe elimu, hiyo inawezekana. Twende kwenye mchakato ule, kwa sababu hatuna, tulishaanza ile ABC, tusimdisappoint na tusimvunjie heshima Jaji Warioba. Mzee huyu amefanya kazi kubwa katika taifa hili, tutamkumbuka. Kile alichokianzisha ni msingi, basi tumalizie nyumba ikamiliki, watu waishi ndani. Kwa tuishi ndani ya katiba mpya.
Sawa. Wanasema mnadai sana katiba mpya, lakini wanasema mbona katiba hii iliyopo tu watu hawaiheshimu? Je, katiba mpya hiyo itakayokuja inaweza kuleta mabadiliko yoyote?
Ya katiba mpya ikija inaweza kuleta mabadiliko, kwa sababu hii iliyopo kweli watu hawaiheshimu. Kwa nini? Inampa mamlaka makubwa sana Mheshimiwa Rais, na inatoa mamlaka hayo katika vitu vingi. Tumeona hata hapa katikati kulikuwa na mjadala, watu wanasema Mheshimiwa Rais amemteua naibu waziri mkuu. Sasa mbona kwenye katiba haipo? Ni mamlaka ya rais chini ya ibara ya 36. Kwa hiyo rais anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote. Ndio maana umeona tuna waziri ambaye yuko hana wizara maalum. Rais ikimpendeza tu anafanya hicho. Kwa hiyo tukiwa na katiba ambayo inafanya rais awajibike, sidhani kama tutakwenda kwenye mazingira kama hayo. Ndio maana kwa mfano hata kwa wenzetu Kenya, katiba ya mwaka 2010 hiyo mpya, hujasikia rais akichezea vitu vinavyogusa maslahi ya umma. Tuna mifano mingi ya Kenya ambapo waziri au tamko la rais linapingwa mahakamani na mahakama inasema hapana, mahakama na serikali hapa ilikosea. Kwa nchi yetu hiyo haipo. Bunge linafanya vitu ambavyo sio vya kawaida, sio vya kikatiba. Vikija mahakamani, mahakama inaogopa. Sio kwa wenzetu Kenya. Waziri anatoa kauli, mahakama inatengua, inasema hapana, kauli ya waziri, zuio lake, tamko lake ni batili. Ndio twende kwenye ngazi hizo, watu wataheshimu katiba. Leo hii watu hawaiheshimu kwa sababu wanajua inawapa mamlaka sana, lakini pili ina viraka vingi ambavyo wanatumia kama mashimo yale. Kwa tukiingiza baadhi ya vitu, accountability itakuwepo, uwajibikaji. Leo hii tunazungumzia wabunge majimboni kwamba kwa nini wabunge, kama mbunge hana deliverance, haleti mabadiliko yote katika jimbo, aondolewe basi na wananchi wawe na mamlaka ambao ndo waliomchagua. Ilikuja vizuri sana kwenye tume ya Jaji Warioba kwenye yale mapendekezo ndani ya rasimu. Lakini wabunge walivyoiona ile, tunajua ndo sehemu ya utawala au watawala, wakaondoa hicho kipengele kwenye ile rasimu, ikaja rasimu ya bunge la katiba, kitu ambacho ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ikiwa katiba mpya tunaweza kubadilika vitu vingi sana, hususan katika mifumo. Mifumo yetu ya haki kuna changamoto. Mifumo yetu ya kiutawala ina changamoto. Tunajua kikosi kazi alichokiunda Mheshimiwa Rais. Yaani watu wangesoma wakapitia ile mapendekezo ya kikosi kazi kilichoundwa na Mheshimiwa Rais, tusingeteseka kwenye katiba mpya. Ndio maana watu wamesema kuna maoni na mapendekezo ya kikosi kazi, kuna rasimu ya Jaji Warioba. Ni kazi nyepesi kuandika katiba kwa sababu kazi kubwa ilishafanyika. Tunajua mfumo wa jeshi la polisi ulipoje katika masuala mazima ya haki. Haki jinai imejibu vizuri sana yale masuala. Kwa hiyo ingekuwa ni jambo jepesi tu. Kwa hiyo katiba mpya itatusaidia.